Uhali gani mtazamaji wa Vido TV? Mi naitwa Mtema. Leo Vido TV tuko maeneo ya Tanga, sehemu moja panaitwa Makuyuni. Yes, tumetembea maeneo ya huku Makuyuni kukuletea kile kisa ambacho watu wengi walikuwa hawakijui ambao hawaishi huku Makuyuni. Sababu pekee ya iliyonifanya nije huku Tanga, Vido TV kutia kambi maeneo ya Tanga ni kile kisa ambacho kilitokeaga mnamo mwaka jana. Maji yalitoka kule juu milimani, kama unavyoona ile milima, maji yalitoka kule yakashuka chini katika nyumba ambazo wanaishi wananchi katika kijiji hiki cha Makuyuni. Yes. Kama unavyoona ile juu ni milima, ile ni milima mikubwa sana, lakini katika ile milima ajabu ni kwamba kuna nyumba ziko chini pale, lakini licha ya zile nyumba kwa juu kabisa kuna mto. Sawa, hiyo ndo ajabu pekee ya milima hii ambayo inapatikana Makuyuni. Yaani ukitoka Korogwe mpaka Makuyuni ni dakika 40 mpaka dakika 50 unafika katika kijiji hiki cha Makuyuni. Kwa hiyo ule mto juu ukishajaa maji huwa yanashuka katika ile milima, kama unavyoona ile milima ile, maji huwa yanatoka kule juu yanashuka chini chini kabisa huku chini kuna vijiji ambao watu wanaishi huku. Kwa hiyo mwaka jana nyumba zote zilijaa maji, ambayo maji yalitokana na kujaa kwa mto ambao unapatikana kule juu milimani kabisa. Sawa. Kwa hiyo ukiulizwa ni mto gani ambao upo juu ya milima, basi mto unapatikana Tanga, sehemu moja panaitwa Makuyuni. Makuyuni ni kijiji ambacho kinapatikana Tanga, na Makuyuni ipo katika wilaya ya Korogwe. Sawa. Vido TV bado tunaendelea kutafuta story ambazo zilijiri mnamo mwaka jana, lakini nikukumbushe tu wewe mtazamaji usisahau kusubscribe Vido TV, pia usisahau kutufollow Instagram Vido TV, na pia usisahau kunifollow mimi mtangazaji wako Mtema JR, ndo jina ambalo unapatikana Instagram. Okay, tukutane wakati mwingine, bado tunaendelea kutafuta habari ambazo zilitokea mnamo mwaka jana na kitu gani ambacho kinawafanya wananchi waendelee kuishi chini ya milima hii ambayo ikijaa maji inakuwa ni hatari kwao. Thank you so much.